Bwana, mambo vipi? Faridi hapa kutoka Mitambo TV. Nakukaribisha sana katika chaneli yangu. Leo nitakuonyesha namna ya kutengeneza maji kwa kutumia application ya Adobe Photoshop. Kabla hatujaanza, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii ya Mitambo TV, bonyeza batani nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ambayo inapatikana upande wa kulia hapo chini. Hii itakusaidia wewe kuweza kujulishwa pindi tu ninapoweza kuweka video zangu mpya. Sasa utachagua picha yoyote ambayo unahitaji kuitengeneza. Kwa mfano kama mimi nimechagua picha hii hapa. Kama utapenda kuweza kuitumia picha ambayo mimi nimeitumia, link yake nimekuwekea hapo chini, unaweza ukaidownload na ukaweza kuitumia picha ambayo mimi naitumia. Sasa hatua ya kwanza ni ya kuweza kucheki resolution ya hii picha yako. Kwa hiyo utakuja katika image, alafu utakuja katika image size. Ukishakuja katika image size, hapa katika vipimo utachagua centimeters, alafu katika resolution utaweka 150. Kama picha yako itakuwa ni kubwa, ina MB nyingi, utahitajika uipunguze. Kwa mfano kama picha hii imefika MB 83. Sasa ili kuipunguza, hakikisha alama ya cheni hii hapa iko on. Alama hii ya cheni itaunganisha kati ya urefu na upana. Kwa hiyo kiasi chochote ambacho utachokiandika aidha katika urefu au katika upana, basi iko kiasi kitapungua. Kwa hiyo kwa mfano mimi katika upana hapa nitaandika sentimita 35. Kama unavyoweza kuona picha yetu ilikuwa MB 19, nimeweza kupungua imekuwa MB 5. Baada ya hapo utabonyeza OK. Sasa ili kuirudisha dokumenti yako katika size yake utabonyeza control pamoja na 0. Hatua inayofuata utaenda katika image, utakuja katika convert size. Ukishakuja katika convert size, katika anchor hapa utabonyeza mshale wa juu. Hii itafanya picha yetu kupanda juu. Alafu katika vipimo hapa utachagua percent. Katika sehemu hii ya urefu utaandika 200. Baada ya hapo utabonyeza OK. Utabonyeza control 0 ili kuweza kuirudisha picha yetu katika size yake. Hatua inayofuata utatoa copy ile yako kwa kubonyeza control J. Alafu utabonyeza control T ili kuweza kufungua transform tools. Kwa hiyo kabla ya kuitumia transform tools utakuja katika view, hakikisha snap ina tiki. Kama haina basi utabonyeza ili kuweka tiki. Baada ya hapo utakuja katika hii engo ya katikati, utapoona alama hii ya mishale miwili utashikilia shift, alafu utaishusha picha yako mpaka chini hapo. Baada ya hapo utabonyeza enter. Nitachukua layer yangu hii ya juu ambayo ni copy, nitaishusha chini. Layer yangu ya juu nitaipa jina ya picha na layer yangu ya chini nitaipa jina ya maji. Baada ya hapo utakuja katika filter, utakuja katika blur, utakuja katika motion blur. Katika angle utaweka negative 90 na katika distance utaweka 15. Baada ya hapo utabonyeza OK. Hakikisha layer yako ya maji iko active, alafu utashikilia control, utakuja kutengeneza layer nyingine ambayo layer hii itakuwa chini ya layer ya maji. Nitaizima layer yangu hii ya juu ya maji kwa muda kwa kubonyeza alama hii ya jicho, alafu hakikisha layer yangu ya chini ambayo ni empty layer iko active. Utabonyeza shift pamoja na F5. Katika contents hapa utachagua color. Sasa utachagua rangi yote ambayo ni ya blue. Kama utaipenda kutumia rangi ya blue ambayo mimi nimeitumia, kodi yake ni 296FB7. Baada ya hapo utabonyeza OK. Nitaiweka active layer yangu hii ya maji, alafu nitaiweka visible, nitaiwasha manake. Baada ya hapo nitakuja nitatengeneza layer mask katika hii layer yangu ya maji. Sasa utafungua hii hapa, utachukua hii gradient tool, alafu utabonyeza hapa. Ukishafungua utachagua neutral density. Kama haujaiona utatumia black to transparent. Hakikisha linear gradient is on, alafu katika mode hapa utaweka normal na katika opacity utaweka 100. Nitashuka chini hapa katika dokumenti yangu, nitashikilia shift, Alafu hii gradient nitaijaza mpaka hapa. Nitajaza mara ya kwanza, nitakuja tena mara ya pili, nitakuja tena mara ya tatu. Sasa hatua inayofuata ni kuweza kutengeneza mawimbi ya maji yetu. Kwa hiyo kabla ya kutengeneza mawimbi, utakuja katika image, alafu utakuja katika image size. Kwa hiyo hakikisha una zinoti urefu na upana na resolution yake wa document yako, alafu utabonyeza okay. Kwa hiyo utakuja katika file, utakuja katika new. Sasa hakikisha hapo utaandika zile zile vipimo vile vile vya document ile ya maji ambayo tunatengeneza, ndio utaweka hapo. Baada hapo utabonyeza create. Utakuja katika filter, utakuja katika noise, alafu utakuja katika add noise. Katika amount utaweka 400%, katika distribution utachagua Gaussian na utahakikisha umeweka tiki ya monochromatic, alafu utabonyeza okay. Utakuja tena katika filter, utakuja katika blur, alafu utakuja katika Gaussian blur. Katika Gaussian blur utaweka radius, utaweka pixel 2, alafu utabonyeza okay. Utakuja katika huu upande wa channel, utachagua hii red channel. Baada ya hapo utakuja katika filter, stylize, utakuja katika emboss. Hapo katika angle utaweka 90, katika height utaweka 5 na katika amount ni 500%. Baada ya hapo utabonyeza okay. Utakuja katika green channel, utakuja tena katika filter, utakuja katika stylize, utakuja katika emboss. Sasa acha kila kitu kama kilivyo, ila katika angle hapo utaweka 180. Baada ya hapo utabonyeza okay. Sasa utaweka active RGB ili kuweza kuziweka layer zote hizi active. Baada hapo utarudi katika upande wako wa layer, alafu utabonyeza hii kufuli ili kuweza kutoa lock background yetu. Baada ya hapo utabonyeza control na minus, control minus, utakadiria kama size hii hapo. Baada ya hapo utabonyeza control T ili kuweza kufungua transform tool. Utakuja katika hii angle ya katikati, utashikilia shift, alafu utashusha chini, ikifika katikati itaganda hiyo. Baada ya hapo utakuja katika edit, utakuja katika transform, utakuja katika perspective. Utakuja katika kona, utapoona alama mshale huu utashikilia shift, alafu utavuta kwa kukadiria kama kipimo iko hapo. Baada hapo utabonyeza enter au utakuja kubonyeza alama hii hapa ya check mark. Utabonyeza control 0 ili kuweza kurudisha document yetu katika size yake. Hatua inayofuata utakuja katika file, utakuja ku save as. Kisha katika save as, utasave katika desktop, nitaipa jina mawimbi, alafu nitabonyeza save. Nitaifunga hii document yangu ili niweze kurudi katika hii picha yangu. Hakikisha layer yako ya maji iko active. Baada ya hapo utakuja katika filter, utakuja katika distort, utakuja katika displace. Sasa katika horizontal scale hapa utaweka 15 na katika vertical scale utaweka 45, alafu utabonyeza okay. Utachagua ile file ambayo ulisave kule la mawimbi, alafu utabonyeza open. Ukishabonyeza open, utabonyeza control T ili kuweza kufungua transform. Utashikilia hapa katika engo ya katikati, alafu utapandisha juu kidogo. Baada hapo utabonyeza enter. Nitaweka layer yangu ya juu active. Nitatengeneza layer nyingine, alafu nitakuja kufungua hii hapa rectangular marquee tool. Shafungua rectangular marquee tool, nitatengeneza selection yangu hapa katika upande huu hapa, sehemu ya maungio kati ya picha na maji. Baada ya hapo nitakuja katika select, nitakuja katika modify, nitakuja katika feather. Nitachagua, nitaweka feather pixel 30, alafu nitabonyeza okay.
Ya hapo, kwa kuwa rangi yetu nyeusi iko juu, nitabonyeza Alt pamoja na Delete. Alafu nitabonyeza Control D ili kuifuta selection. Nitakuja katika blending mode hapa, nitaweka soft light, na katika opacity nitapunguza, nitaweka 60%. Alafu nitabonyeza enter. Nitaweka layer yangu hii ya maji active, alafu nitabonyeza Control pamoja na J. Hiyo ndo namna ya kuweza kutengeneza maji kwa kutumia application hii ya Adobe Photoshop. Sasa huu ni mwanzo mzuri wa video yangu mpya zinazokuja zinazohusu Photoshop. Kwa hiyo kama we ni mdau ambao unahitaji kujifunza kuhusiana na graphics design au unahitaji kujifunza kuhusiana na hii application hii ya Adobe Photoshop, basi usisahau kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili kuweza kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na Photoshop. Mimi ni Faridi kutoka Mitambo TV, nashukuru sana kwa kuangalia video yangu.